Niliwaambia tangu juzi, mimi mwenzenu nikiisomaga Biblia kuna vitu vinanijengeaga maswali na ninamshukuru Mungu vinanifanyaga najifunza kwa kina. Fungu letu kuu linasema hivi: ikawa Mungu alipoharibu miji ya ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu. Swali, Ibrahimu alikuwepo Sodoma? Maana miji ya bondeni inayozungumzwa hapa ni Sodoma na Gomora, lakini eti Mungu akamkumbuka Ibrahimu, na kwa kumkumbuka Ibrahimu akamtoa Lutu katika maangamizi alipoangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Swali langu ambalo nimejiuliza na natamani tujifunze mimi na wewe leo, kwa nini Mungu amkumbuke Ibrahimu amuokoe Lutu? Hebu nenda Mwanzo 8. Mwanzo 8 inasema hivi, fungu la kwanza: na Mungu akamkumbuka Nuhu. Hapa amesemwa Nuhu, lakini ukienda 19:29 anasemwa Ibrahimu. Baada Mungu pia angesema Mungu akamkumbuka Lutu akamtoa, lakini Biblia inasema aliyekumbukwa na Mungu ni Ibrahimu, na kwa kukumbukwa kwake Ibrahimu ikawa sababu ya Lutu kutolewa katika mji wa Sodoma ulioangamizwa. Kichwa cha somo cha leo andika hivi: je, wewe ni mbaraka? Nitakwambia kwa nini nasema je, wewe ni mbaraka. Na ninachotaka tuangalie pamoja mimi na wewe, kwa nini akumbukwe Ibrahimu aokolewe Lutu? Wakati nimewahi kusikia wahubiri wengi wakihubiri ushujaa wa Lutu, namna ambavyo aliwapokea wageni, namna ambavyo alivyotolewa katika ule mji na kuwekwa nje. Lakini nilipokaa peke yangu kujifunza, niseme kwa herufi kubwa kwenu, nina wasiwasi sana, sijui kama Lutu atakuwepo mbinguni. Halo, tuko pamoja? Nina wasiwasi sana, sijui kama Lutu atakuwepo mbinguni. Yawezekana tusimkute, tuishie kujifunza habari zake. Na utanielewa kwa nini nasema hivyo. Hebu la kwanza ambalo mimi nilijiuliza, huyu baba anaonyesha ni mkarimu kupita maelezo. Anaona wageni wawili wanaingia katika mji wa Sodoma, anatoka kwenda kuwapokea. Nikafurahi sana kuona jinsi alivyo mkarimu, lakini niliogopa eti tendo la kupokea wageni halikuwa Ukristo wa Lutu, ila ilikuwa ni tabia aliyoizoea wakati akiishi na Ibrahimu. Wangapi wamenielewa? Haleluya. Unajua kuna tabia tumezizoea na sio dini, ila ni tabia. Majani ya chai usinywe mchai chai. Chai chai ndo habari ya mjini. Na watu hawanywi. Na kuna mazingira tunakaa na watu, unajua nawaambiaga hata vijana nikiwa nawafundisha, si kila kijana mwaminifu asiyefanya uzinifu, asiye na matendo maovu ana Mungu. Wengine walilelewa vizuri tangu utotoni. Sasa Lutu ana tabia ya mazoea ya malezi aliyokulia kwa Ibrahimu. Wakiamka asubuhi, ule wimbo wetu, Bwana asubuhi kucha. Ibrahimu yuko ndani, Lutu yuko sebleni, na baba wa imani Ibrahimu anaendesha dini, anaendesha ibada. Sara na mke wa Lutu nao wapo wanasapoti. Wakati Ibrahimu akisema Bwana asu, Sara anadakia, mkewe anaingia, Lutu anapiga bezi na yeye, Bwana asubuhi kucha. Lakini ni mazoea, sio badiliko. Ngoja niwaambie, kuna Ukristo wa mazoea na kuna Ukristo wa kweli, la badiliko la kweli ambalo uishi wewe ila naishi Kristo aliye ndani yako. Kwa hiyo Lutu alipokuwa anakaa na Ibrahimu akaona hii tabia kumbe ni nzuri kupokea wageni, na nilishangaa. Unajua Lutu alipoenda Sodoma aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa kile kijiji.
Kwa sababu alionekana yeye ana tabia nzuri kidogo. Na siku hiyo jioni anatoka kwenye ofisi yake, arudi nyumbani kwake, anaona wageni wangapi? Akakumbuka, nilifundishwa kukarimu wageni. Nisikilize, sio Ukristo, tabia. Akawafuata wageni, akaambia wageni, karibuni nyumbani mkapumzike. Wale wageni wakagomagoma, baadaye wakakubali, wakaingia ndani wakapumzika. Sehemu ya kwanza niliyoanza kumtilia mashaka Lutu ni hii. Usiku vijana wa kiume na wazee wakaizunguka nyumba ya Lutu, wako mlangoni wanagonga kwa ghadhabu na wanamwambia Lutu, tunaomba hao wanaume wawili tuwananili. Nyinyi si mmenyelewa ningesema hivi? Walioelewa pongeni mkono. Wasabato mnaelewa. Lutu anatoka chumbani kwake, anafungua mlango ili watu wasiingie, anatoka nje, anarudishia mlango, alafu anawaambia wazee, wazee, sikiliza, sikiliza. Na wazee na vijana wananyamaza kumsikiliza. Baba na akili timamu anawaambia hivi, sikilizeni, waacheni hawa wanaume, ila nawapa mabinti zangu wangapi? Mkawananili. Hivi we baba uliokuwepo hapa unaweza? Mimi bado sijabarikiwa kuwa na mtoto wa kiume na hata sitafuti. Ninao wa kike wangapi? Na tulikubaliana na mke wangu tunazaa watoto wawili, tumemaliza. Sasa ukiona amekuja watatu ni dharura barabarani. Sio siku tunaonana wako watatu unalivuta pembeni. Pastor, tulikuwa wote kambi la Mvumi na ulisema mwisho wangapi? Hiyo tu ni dharura wapi? Target ni kufika Dodoma, lakini tairi ikipata pancha ni kadharura. Nilijiweka mimi na binti wangu wa kwanza yuko darasa la pili na binti yangu wa pili yuko middle. Nikajiweka hivi, mimi naweza nikawatoa watoto wangu wakatendewe vibaya kwa sababu ya wageni wawili nisiowajua. Yaani niko tu hapa Mvumi, naona tu watu hawana kwa kwenda, na wakaribisha nyumbani, wana kijiji wa hili eneo, mmenijalia nje, mnawahitaji, nitoe wanangu. Nikiwa hapo nje nawaita tu wageni, mimi ninawapenda, ila njooni mmalizane na hawa kisha mtarudi. Lakini kitu cha pili nilichojifunza kwa Lutu na kumuona ni baba mpuuzi. Eti kwake yeye Lutu, mwanaume akifanya tendo la ndoa na mwanaume ni dhambi, ni uzinifu, Mungu haukubali. Ila mwanamke na mwanaume wakifanya hata kama hawajaolewa ni sawa. Ndiyo maana ya hiyo sentence, eti waacheni hao wanaume, chukueni wanangu mka. Kwa hiyo kwa Lutu dhambi ina mazingira. Yaani ingekuwa ni leo, dunia ya leo, kijana wa kiume anaenda kumtembelea kijana wa kike amsalimie, akamkuta anaangalia picha mbaya. Zinaitwa picha za wai, eh? Ni wai ni ex. Yule kijana naye kuingia akakuta anaangalia, naye akakaa akaangalia. Alafu baadaye anasema hii sio dhambi kwa sababu nilikuja nikakuta anaangalia. Hii sio, hii a a. Ndio, yaani Lutu ana mazingira, ana eneo la dhambi na eneo ambalo sio nini. Huyu baba huyu ambaye kuna watu eti wanamhubiri shujaa. Jambo la tatu, wale walinzi, wale wananchi wakataka kuforce kuingia ndani. Nikawa namuona Mungu mbinguni anapomwangalia Lutu, eti Lutu anatumia hekima za kibinadamu kuokoa malaika waliotoka mbinguni. Baada ya kumgeukia Mungu mwenye wokovu, anatumia hekima na busara. Mungu akiwa mbinguni anaona upuuzi anaofanya Lutu. Lakini Mungu akimwangalia Lutu anageuka upande huu, anamwangalia Ibrahimu. Huyu Ibrahimu anayemwangalia ndipo mahala ambapo Yesu alipita kwa Ibrahimu kabla ya kwenda Sodoma. Alafu akiwa njiani wanatembea na Ibrahimu, anamwambia Bwana Ibrahimu, naenda kuangamiza mji. Ibrahimu anasema mzee, ukikuta watu 50, sitaangamiza. Mzee 25, sitaangamiza. Mzee vipi 10? Sitaangamiza. Mungu anapomwangalia Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa akiuliza hayo maswali si tu kwa ajili ya watu wa Sodoma, ila alikuwa akimwangalia ndugu yake nani?
Katika wakati mmoja anamwangalia Ibrahimu hapo anasema, kwa sababu yako Ibrahimu, ngoja nimsaidie huyu mpuuzi. Na swali langu ni hili, je, wewe ni mbaraka unakoishi? Wewe ni sababu ya watu wengine kuondolewa mateso? Hivi pale unapoishi pale kwenye nyumba yako, majirani wanakusemaje? Unaonekanaje kwao? Je, wewe ni sababu ya watu wengine kuwepo duniani leo tunavyoishi? Malaika wale wakaambiwa na Mungu, alo, hebu mchukueni huyo mpuuzi muingizeni ndani, maana nao yafanya hayafai. Kama kuna watu waliteseka kuliko watu wote wa Sodoma, ni wale waliokuwa nje ya nyumba ya Lutu. Baada ya Lutu kuingizwa ndani, wale watu usiku kucha wanatafuta mlango. Umewahi kutembea usiku kucha kwenye nyumba moja? Yaani mnazunguka huku mlango upande huu upande huu. Mkifika huku. Yaani wewe usiku kucha ni hivi, alafu asubuhi moto. Unajua bora waliolala. Yaani wao wanaamka anajinyoosha anakutana na nini? Lakini hizi ndume usiku kucha ziko bize na asubuhi. Jambo la tatu lililonisikitisha kwa huyu baba, ndiye mhubiri wa kwanza aliyehubiri hakuongoa hata roho hii, hata ya kwake. Sijui kama nao umesoma. Malaika anamwambia hivi, Lutu, sasa nenda kawaambie ndugu zako na watoto wake wa kike wawili walikuwa wameolewa katika ule mji, nenda kawahubirie, waambie huu mji unaangamizwa. Lutu anatoka spidi kwenda kuhubiri. Akifika kwa watoto wake akiwahubiri, Ukristo anaousema ni tofauti na maisha anayoishi katika mji wa Sodoma. Vijana wanamshangaa, leo hii baba unasema Yesu anaokoa, anasema tusinywe kahawa, mbona tunakunywaga wote kijiweni? Samahani kama nimekugusa. Sikilizeni Wakristo wenzangu, injili ya kusema haina nguvu sana kama injili ya kuishi. Wakati wanahubiri wakifananisha anachokisema na maisha yake, hata watoto wake walioishi nyumbani kwa baba yao walimwambia tu, baba tumechoka, kama unataka msaada tukusaidie uende, muda unaenda, watu tufanyeje? Tupumzike. Baba wa watu nyumba mpaka nyumba, anarudi kuna karibia na alfajiri, kachoka hoi, hata roho hii sijui unanielewa, hata mwanaye wa kumzaa hakuokoka. Jambo la nne, ili naomba nilisome. Jambo la nne, Lutu anaambiwa hivi, muda umefika, tokeni muondoke. Biblia yangu inasema hivi, tuanzie fungu la 15. 19, 15 Mwanzo. Haya, mnaolala nipungieni mkono niwaone. Nyinyi kuweni waaminifu. Sio uliokaa hapa pembeni kwa hivi kwa huku nimekuona kabisa unalala. Msilale. Na mimi najisifia mwenyewe, sisubiri mnisifie. Nitatumia muda vizuri, hata usilale, jikaze. Hata alfajiri ndipo malaika akamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Lakini fungu la 16 inasema akakawia kawia. Yaani malaika wanamwambia sasa ondoka, muda umefika wa kuangamiza. Ndio muda Lutu akiingia ndani anaangalia TV yake. We, niache TV. Jamani. Akitoka huko anaangalia, we, ng'ombe. Jamani. Akiangalia fahari ya nyumbani, wanasema hivi, Lutu hakuwa na mpango wa kutoka. Na ngoja nikwambie kama ulikuwa hujui, Lutu hakutoka, alitolewa. Sijui nyinyi mnaisomaga Biblia kama mimi. Angalia. Nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya nini? Yaani Mungu akiwa mbinguni hivi, huyu Lutu yeye ni nani? Yaani nisumbue hivi? Akimgeukia Ibrahimu, ndipo Mungu anasema kwa ajili yako Ibrahimu, malaika, mtoeni huyo Lutu. Mtoeni, beba na toa. Kwa sababu ya nani? Nisikilize, kwenye wokovu wa mwanadamu kuna wakati sio nguvu zako, utake usitake, Bwana utenda. Ndicho kinachomkuta Lutu. Hataki kutoka, Bwana anamtoa kwa sababu ya Ibrahimu.
Lakini nisikilize, kuna sehemu yako ya kufanya kwenye wokovu, hata kama Bwana ana sehemu yake ya kufanya. Sehemu yako ni fungu la 17. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, cha kwanza, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea. Hebu naomba nisimame kidogo niseme hapa. Lutu akiwa ametolewa nje na watoto wake wawili na mkewe na yeye, wanacholewa mstari na malaika. Wanaambiwa, Lutu, huu mstari tumechora, matendo yako yote maovu uliyotenda nyuma, hata kabla hujaomba umesamehewa. Ila kuanzia huu mstari kuelekea upande huu unapopaswa uende, usitazame ya nyuma. Sasa songa wapi? Sikiliza vizuri. Alafu anaambiwa mpaka anapokwenda moja kwa moja mpaka mlimani. Kiunabii mlimani maana yake mahala alipo Bwana. Haleluya. Anaambiwa nenda njia hii moja kwa moja mpaka ukakutane na Bwana. Ya zamani achana nayo. Ngoja nikwambie, hakuna mwanadamu mkamilifu, lakini Mungu anatoa ofa, anakwambieje? Tangu kambi la mwaka jana lilipoisha mpaka kambi la mwaka huu, yote uliyoyatenda zamani achana nayo. Tazama wapi? Anza upya na Bwana leo. Nenda mahala Mungu anapohitaji uende. Lakini Lutu alikosea kosa lililosababisha Mungu alinyamaza, hakuongea tena na Lutu. Alinyamaza. Kosa lilolikosea Lutu akamwambia, sivyo bwana wangu. Lutu anaelekezwa na Mungu, usitazame nyuma, nenda moja kwa moja mpaka mlimani. Lutu anasimama anamwambia, sitaki unavyosema we Bwana, ila nakutaka Bwana unisikilize ninavyotaka mimi. Mimi ningekuwa Mungu ningemminya pale pale. Ndio maana namfurahia Mungu wetu wa mbinguni. Mimi ningekuwa Mungu, Lutu pale pale ningemminya kama mbu tu. Umewahi kulala hapo kuna kambu kanapita nje ya neti kanaimba tu. Mimi nitamtafuta mpaka nimpate. Na nitakaua tena kwa ghadhabu. Umewahi kumuua mbu kwa kupiga makofi mawili? Maumivu ya kwako na mbu kafa. Eti Lutu alikuwa na courage isiyokuwa ya kawaida. Eti anakataa Mungu anavyo. Na nenda kasome leo Biblia yako ukirudi unakokaa. Tangu alipokataa hutaona tena Mungu anaongea naye. Wewe nenda ukakae vizuri usoma. Alipomkatalia Mungu akamwambia, nisiende huko niende Soari. Tangu pale Mungu alinyamaza na hakuongea naye. Na nilijisikia vizuri. Ellen G. White katika kitabu cha Spiritual Prophets Volume 1, ile chapter inayosema, inayozungumzia Sodoma, inasema kama Lutu asingalikataa maelekezo ya Mungu, hata mke wake asingeligeuka jiwe la chumvi. Nenda ukasome. Kama Lutu angekubali maelekezo ya Mungu, yale ambayo Mungu alimwelekeza, eti mkewe na Lutu asingaligeuka. Lakini Lutu anakataa sauti ya Bwana, anahitaji kuishi anavyotaka yeye. Na Mungu anasema hivi, imetosha. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, binadamu mwenzio anaweza kuwa sababu ya wewe kuongezewa siku za kuishi, anaweza akawa sababu ya wewe kutokufa sasa, lakini hawezi kuwa sababu ya wokovu wa uzima wako. Nitoe huu mfano. Kuna wanaume sio waaminifu kwenye ndoa zao, sio hapa huko nilikotoka. Hapa mko vizuri. Nyinyi mkitaka kuamini oneni. Wanaume msio waaminifu, punga mkono. Mmeamini mimi mkweli eh? Hapo kuna mmoja kimuomeo anasema hapo telea mbali nitatubu baadaye. Kakausha tu hajanyosha wala nini. Nikimaliza hapo nasema Mungu nisamee pale niliteleza. Unajua kuna wanaume sio waaminifu, kuna wanawake waaminifu. Wakati mwanaume ameenda mbali na mjini kwake, ngoja nikwambie, tukitaka tujue tabia yako sio ukiwa na sisi, ukiwa peke yako. Wakati mwingine ukiwa na sisi huwa tunaishi na mtu mwingine, sio wewe, kwa sababu upo na sisi, ila tabia yako halisi ya wewe ni nani ukiwa peke yako. Wakati ukiwa uko peke yako, hupo huko mbali peke yako, huku mkeo asubuhi na mapema Anapiga magoti, anasema Mungu, mme wangu yuko mbali, namweka mikononi mwako, mlinde na kumuongoza. Lakini Mungu akigeuka kuangalie kule Dodoma mjini ulipo, anakukuta wewe uko gesti na uko na kimada. Lakini Mungu anatamani afanye kitu, lakini akimwangalia mkeo na uaminifu wa mkeo ulivyo, kwa sababu ya mkeo Mungu anakuongezea muda. Anageuka na kuangalia wewe. Sawa, kwa sababu ya Amina, ngoja nikupe nafasi ya pili. Sio unaingia mbinguni, ila nafasi ya ngapi? Ndicho alichofanyiwa Lutu.